Amekuja na nani? Njoo hapa. Ni baba yako?
Ndio.
Ni baba yako?
Ndio.
Ndugu zako wakubwa wako wapi? Usilie binti yangu, njoo hapa. Ndugu zako wakubwa wako wapi? Usilie. Don't cry. Eh?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Wapo. Wako wapi?
Kuna wengine wako Arusha, wengine wako Singida, mwingine yuko Mwanza.
Ni mara ngapi wewe kuja hapa?
Mara yangu ya kwanza.
Kwa mara yako ya kwanza. Ni nani mwanajeshi kwenu?
Alikuwepo anaenda kakaangu, lakini hakuenda.
Eh?
Kakaangu mtoto wa baba mkubwa.
Kaka yako. Mtoto wa babako mkubwa. Naona mzee anapitia magumu sana. Naona macho yabadilishwa na mnyama, ndege, njiwa. Mzee ana shida ya kutokuona.
Babangu alikuwa anaona, lakini mara ya mwisho alienda kwao Singida.
Mara mwisho akaenda nyumbani kwao.
Ndio, alivyorudi kutoka Singida akaenda Upareni kwa mama Same. Baada ya hapo akawa ananiambia kwamba macho hayaoni. Mimi nikatoka naishi Mkuranga, nikaenda nyumbani kumwona baba. Nilivyorudi nikamkuta haoni tena, nikamchukua.
Nyumbani hapa alipo.
Sisi kwetu ni Same Upareni. Kwa hiyo nilivyoenda nikamtoa Upareni.
Yani nyumbani ukamchukua nyumbani kule Same.
Nikamleta Dar. Mimi naishi Mkuranga. Sasa Mkuranga nikawa tunahangaika naye hospitali, tumeenda lakini wanasema hawawezi tena.
Mlete huyo mzee hapa. Ni wewe Bwana Mungu, ni wewe Bwana. Ndugu zako wakusaidie, uwe na amani. Ndio maana nikakuuliza ndugu zako wakubwa wako wapi? Umekuja hapa, acha Yesu ndio akusaidie. Oh, ni wewe Bwana Yesu, ni
Wewe Bwana Yesu apewe Bwana, apewe Bwana Yesu.
na hivi vita vinakuataki wewe. Mlete madhabahuni huku. Yesu apewe Bwana,
Yesu apewe, apewe Bwana Yesu apewe Mesia.
apewe Yesu.
Yesu Yesu Mesia. Yesu Yesu Mesia. Yesu Yesu Mesia. Yesu
Nyosha mkono wako juu huku mbele. Kanisa, nyosha mkono wako mbele. Nyosha huku kuelekea madhabahuni. Wewe ni Mungu uonaye siri. Tazama. Baba alipoenda kwao, alienda msibani.
Ndio.
Alienda msibani.
Ndio.
Ndio ameenda kumaliza jambo. Kushughulikia mambo ya makaburi.
Ndio.
Mimi nitaangalia tatizo liko wapi na pasua.
Yes.
Mimi watoto wangu nawaambiaga, sikukatazi kwenda kujengea kaburi, kufagilia makaburi. Toa ruksa kwangu. Kuna siri imefanyika. Wanatumia pressure kuua macho yake. Hospitali wanamwambiaje?
Walimwambia ni pressure ya macho.
Pressure ya macho.
Lakini walitupa dawa, ambacho kitendo ambacho mimi nashangaa, nikipewa dawa nikirudi na baba nyumbani anakuwa salama. Lakini siku moja kabla ya kumrudisha hospitali baba anazidiwa sana. Tukifika pressure badala ishuke inapanda, lakini tunatumia dawa sana.
Kuna siri mwanangu imekaa sana. Nakusaidia.
Amen.
Yesu anakusaidia.
Amen. Amen. Amen.
Ndugu zako wakubwa wako wapi? Usilie, ongea kwa simu. Ndugu zako wakubwa wako wapi?
Ndugu zangu wakubwa wapo.
Una kuhusu swala jambo la baba wanasemaje?
Kwa kusema ukweli hakuna ambaye, tuko sita, lakini watu wanaonipa ushirikiano kuhusu baba ni dada zangu wawili.
Kaka zako?
Hakuna.
Hakuna anayekusaidia.
Tangu nimemchukua baba hata simu hajawahi kunipigia.
Hata simu hajawahi kupiga. Wamepiga kule. Kwamba huyu baba asipate msaada wa aina yoyote. Aliyekuelekeza hapa uje hapa ni nani?
Alinielekeza rafiki yangu yule pale.
Yupi? Simama. Ndio alikuelekeza.
Ndio.
Kimbilia mic wewe kule.
Wana siku ya tatu kila akifunga safari kuja kwenye ibada mzee anazidiwa njiani wanarudi. Yule pale ni wifi yangu.
Yule ni wifi yako.
Ndiyo.
Kuna ukuta unaozuia wa uponyaji asipone. Ule ukuta watake wasitake utadondoka katika jina la Yesu. Mama yuko wapi?
Mama yuko Upareni.
Kwa hiyo pale nyumbani yuko mama peke yake.
Upareni yuko mama peke yake.
Nyumbani sasa hivi yuko na nani mama?
Kule nyumbani mama yuko na watoto wa dada zangu.
Watoto wa dada zako. Kwa hiyo yupo na wajukuu zake. Baba umeenda kumchukua kule muda gani?
Nimeenda kumchukua na kama mwezi unaweza ukafika sasa.
Umeolewa?
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu nimekuja naye yuko nje, lakini yeye hajaingia ndani.
Yuko nje. Unaamini baba anaenda kupona?
Naamini.
Kabisa.
Ndio.
Mshamchuna jicho lolote?
Hapana.
Hamjagusa kuchuna.
Sijawahi.
Hapo Mungu amewaona. Sema amina. Msikimbilie kuchuna watu macho. Wanaenda kutegua mshipa. Na kati matatizo kama haya ni ya ulimwengu wa roho. Nyanyua kichwa chako juu. Nitazame. Usiogope. Huoni chochote.
Hamna.
Hata mimi nilio mbele hapo huoni chochote.
Hamna.
Ulipoenda, ulienda kujengea kaburi la nani?
Mama wawili, mama na ndugu yake.
Mama na ndugu yake
Alafu na mdogo wangu.
na mdogo wako. Wakati mlipoenda kujengea, mmefanya kitu gani?
Tulifika pale tukawaomba tu, nikamwambia Jamani, mimi nimekuja kuwajengea nyumba zenu. Kwa hiyo kwa sababu ninakaa mbali, hakuna wa kuwajengea. Kwa hiyo nimekuja kuwajengea. Ndio baba yeye alitangulia kujengewa na wale ambao wako pale nyumbani.
Yes.
Basi ikabidi sasa ndio nikajengea, sasa ikabidi niondoke sasa kuja huku nyumbani.
Mungu akupe uzima katika jina la Yesu. Amen. Baada ya ibada utanisubiria. Si umeelewa? Kuna siri nzito imesimama hapa. Lazima uteguliwe mtego ndio mzee apate kuona. Unaweza kusababisha jambo likawa baya zaidi. Lakini umefika hapa, baba yako anakwenda kupona zaidi ya unavyofikiria. Na msimpe madawa, mnaendelea kumharibu mwili. Si mmeelewa? Hii ni siri iliyosimama katikati. Yaani huyo ndege analipuka huko huko nyumbani kwake katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kazi nzito huwa ndizo ninazozipenda mimi. Yoyote aliyefunga maisha yako lazima apigwe. Naomba maji mawili. Si maji tena, bali ni nuru ing'aayo. Baba huyu anapokwenda kuyatumia haya maji, yaguse mboni zake, radi ikapige, mishipa ikatanuke, akapate kuona tena. Mishipa kusinyaa, kubadilishiwa macho ya njiwa, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nuru ikamwangazia huyu mzee akawe huru katika jina la Yesu. Amen. Shika taratibu ukamrudishe pale. Baada ya ibada unisubirie. Sema amen. Pe Yesu makofi na vigeregere ya shangwe. Pe tena Yesu makofi na vigeregere ya shangwe. Huyo binti amekuja na nani? Aliyekuja naye anyanyuke.